Ebana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogezea taarifa inayomhusu Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Ebana, watu wengi wamekuwa wakilalamika katika mitandao ya kijamii kwamba Rayvanny katika treni anadhulumiwa, lakini ikae ikijua kwamba hesabu huwa haidanganyi, hesabu huwa inaongea ukweli. Kama ni moja ni moja, kama ni mbili ni mbili, tisa ni tisa. Lakini watu wengi katika mitandao wamekuwa wakisema kwamba Rayvanny analogwa na pia Rayvanny mziki wake unashuka. Hii inamaanisha kwamba Harmonize amempiku Rayvanny, japokuwa Rayvanny ni mtu ambaye alikuwepo hapo kipindi cha nyuma amechukua tuzo kubwa na pia tuzo hizo za kimataifa. Kuacha kwamba tu amechukua tuzo, amechukua tuzo ambayo hata Mtanzania yoyote yule hapa kwa hapa Bongo hana. Ebana, Harmonize amezidi kukamata namba moja trending kupitia nyimbo yake ya Singleagain, naye Rayvanny akiwa ameshikilia namba mbili muda wa wiki 2 mpaka sasa. Harmonize nyimbo yake inaendelea kukimbilia mwezi mzima, bado yuko namba 1 trending. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na Harmonize na Rayvanny Vanny Boy kulalamika kwamba trend katika trending anadhulumiwa? Bana, tusubirie mwito wa Simba. Simba ambaye ni Diamond Platnumz ametabiri kwamba baada ya Ramadhani kitakachofuata itakuwa ni history na Tanzania itaenda kujivunia kuwa na msanii kama Diamond Platnumz. Picha yake kama kwenye television hapo inavyoonekana, Diamond Platnumz aliombewa na baadhi ya Wakristo, Waislamu wakalalamika sana. Basi hata hilo limewashangaza kwamba Diamond Platnumz ana muabudu Mungu mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu wa viumbe vyote. Bana, mengine mengi ambayo kusogeza channel yetu hii hapa ni Harmonize News, bye bye for now.